Kuna wale wafanyakazi huwa wao hawachukuagi mshahara, wanaamua kumwachia bosi wao au anawawekea. Ni kitu kizuri na ni kitu kibaya kwa wewe mfanyakazi na kwa bosi pia. Eh? Unakuta wale aidha anakaa nyumbani kwa bosi au amepangishiwa nyumba na bosi, lakini anaamua anakaa kama family. Mshahara anakuwa hachukui yeye, sababu kwenda labda nyumbani ni anatumia gari ya bosi, kurudi hivyo na hivyo. Kwako wewe mfanyakazi ni kitu kizuri sana, amekuhifadhia huo mshahara, lakini usiache kuomba kila siku, kujiombea na kumwombea yeye, maelewano yenu na makubaliano yenu asije akabadilika. Maana walio wengi mnapiga hizo agreement pabila maandishi aina yoyote, na ikitokea mistake yoyote ile, aidha umefanya uhalifu au umetokea chochote kile, walio wengi hela yao huwa wapewi. Hiyo ni moja. Mbili, unakuta muda mwingine wewe umekaa pale umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Imefika sasa muda kwamba unatoa taarifa, nataka niache boss kazi, naomba naendelee ule mshahara wangu. Boss anafanya hesabu, anakuta ni hela nyingi unamdai, mnaanza migogoro. Yataanza kufuata. Mmoja atakwambia nivumilie, nitafute hela nakupa. Sasa itategemea utamvumilia usubiria kutafuta hela yako ukiwa kazini au kukiwa nyumbani kwake. Wakati huo unavyozidi kuvumilia, aidha kama ukiwa nyumbani kwake ndio yale mengine yanaanza kutokea, mara kuna hiki kimetokea, tabia zinabadilika, mnaanza hamna maelewano, wengine wanaishia kudhulumiwa. Wengi sana wamefanya hii, wamedhulumiwa sana, na ushahidi wa watu kadhaa ambao walifanya hii na hatima yao walidhulumiwa zile pesa na wakawa maadui na wale mabosi ambao walikuwa kama family, lakini wakageuka kuwa maadui sana. Na kutahadharisha sana wewe ambaye ni mfanyakazi na wewe bosi, hiyo unayomsaidia ni nzuri, lakini the moment unavyozidi kwenda ili kisha kuwa nyingi, imeshafika milioni 10, milioni ngapi, anakudai 20, kuzitoka pamoja na kuuma. Nini kifanyike? Nachoweza kushauri katika nyewe wawili mmeamua kufanya uaminifu, hebu msaidie we bosi, msaidie mfanyakazi wako huyo ambaye amehitaji azichukue pesa, mfungulie account, fix account, au sehemu yoyote ambayo ataziweka hizo pesa hatazitumia. Kila mwisho wa mwezi muingizie ile pesa, then muonyeshe message. Sasa hilo wewe ukilimbikiza hizo mkaendelea bila kulipana, mtafika muda wa mwisho mnataka kulipana, ndio mnaanza kubadilikiana. Miezi sio hiyo, ulifanya miezi kulianza mwezi huu, yeye anakwambia alianza mwezi huu, vululu vululu, si nilikukata nikutibisha. Unaandaa mazingira dhuluma bila sababu za msingi. Mtengenezee mwenzako mazingira yaliyonyoka, acha kufanya janja janja.